Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki. Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu. Kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Bonyeza kitufe hicho kilichoandikwa subscribe chenye maandishi mekundu, alafu baadaye kitakuja kikengele utakibonyeza. Insha Allah hapo utakuwa wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Maana ya subscribe ni usajili. Ina maana utajisajili kuwa mwanafunzi wangu mpya kabisa kabisa wa Babu Bidabida Online TV. Pia usikose kwenda kwenye blog Google, nenda andika www.babubidabida.blogspot.com. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, utapata masomo yangu. Mti huu unaoona mbele yako huu hapa wenye majani haya hapa unaitwa mkunju au mwangalaya. Sifa ya mti huu, kwanza una miba, mti mzima. Na kwa ushahidi huo ina maana hapa umeona miba hii na miba yake imekunja kwa chini. Mkunju kama mkunju, tuangalie leo sifa yake kuanzia majani, mti pamoja na mizizi. Endapo utakapochukua mizizi ya mti huu wa mkunju na ukachemsha mizizi 7 ukatumia kunywa asubuhi na jioni, faida zake zifuatazo. Kama kulikuwa na jini anakusumbua kwenye tumbo, uvimbe tumboni, basi uvimbe huo utabaturika na utaisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe umelishwa kitu kibaya cha uchawi, basi kitu hiko kitakufa haraka iwezekanavyo. Mkunju unakunjua. Sifa ya mkunju kazi yake ni kukunjua. Sifa ya mwangalaya ni jina la kipwani hili, ndio maana ukaitwa mwangalaya. Mti huu una siri kubwa sana sana mizizi yake, kwani mganga yoyote wa pwani lazima akupe mti huu kwenye kuchemsha ukanywe. Ndio mti pekee kabisa wenye kutibu maradhi mengi mwilini. Mti wa mkunju, majani yake, pindi utakapochukua majani ya mti huu, ina maana ukaja humu ukachukua majani haya na ukaenda kuyatwanga nyumbani kwako, majani mengi, na ukaenda kuyatwanga ukatumia kuoga, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, majambo yako yatakunjuka kama sifa ya mkunju, na ndio maana ikaitwa mkunju. Babu Bidabida Online TV anakuletea masomo haya, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Kama wewe hujasubscribe basi subscribe. Kama wewe hujalike basi bonyeza hicho kialama cha kidole kilichoandikwa like. Utakibonyeza hiko kilike. Pia nenda chini ya video zote hizi utaona neno comment, utakomenti maoni yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Mkunju kama mkunju. Watu wengi tunasumbuka na uchawi majumbani mwetu. Watu wengi tunasumbuka na sihiri, mapanya, uchawi, visa, yani vile vitu ambavyo vinavyotumwa. Unajua kuna mapanya wengine rati wale ambao wanatumwa kumbe ni wakichawi. Unakuta wadudu wasioisha kumbe ni wakichawi. Basi cha kufanya, hakikisha unachukua pigi za mti huu 7. Nikisema pigi, ina maana unaweza ukachukua mti unakata hapa mpaka hapa, unakuja tena hapa unakata mpaka hapa, yaani hii miba iwepo, alafu nenda kachimbe kwenye pembe. Sawa, unaweza ukachukua pembe hizi miti mitano na unaenda kuzika kwenye eneo lako, miti hii ikiwa imeelekea wapi? Chini. Sawa sawa, eh? Ina maana unaenda unazika pembe ya huku, pembe ya huku, pembe ya huku, pembe ya huku na kile kingine katikati. Hapo hakika mchawi akiingia hato toka. Mti huu sifa yake unapenda kukaliwa sana na madondola, na ndio maana ukaitwa mkunju. Hakika mti huu una sifa nyingi sana sana na una ulinzi mkubwa mno mti huu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ni shabiki wangu, wewe ni mwanafunzi wangu, leo nimekuja kukufunza haiba ama sifa za mti huu wa mkunju ama mwangaraya zenye faida za kipekee kabisa kabisa. Pia vile vile ukapata magome ya mti huu na ukayatwanga pindi ukatumia kwenye uji asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kama wewe una matatizo yoyote, umelishwa uchawi, usijui unahisi vitu vinakutembea mwilini kama sijui nini, basi vyote vinakwisha. Matatizo mbali mbali, tumia kwa imani ya Mwenyezi Mungu, Utapona. Hapa tumejifunza vitu vitatu. Kwanza, kutibu maradhi ya uvimbe tumboni na kwenye kizazi, UTI, ina maana mizizi hiyo ndio yenye kutibu hivyo na matatizo mbalimbali. Pia tumekuja kuangalia majani yake, kama ukioga kumbe yanaondoa nuksi, mikosi, mabaraha, kiza. Pia tumekuja kujifunza mti wake huu wenye miba, ina maana ukikata pigi 7 ama pigi 5 ukazika kwenye eneo lako la nyumba, boma ama kwenye eneo lako la biashara, ina maana mchawi hatoweza kuingia. Tumejifunza vyote kuhusu magome yake ya mti huu, ukayatwanga ukapata unga, kumbe ukinywa yanakusaidia kukunjua uchawi mwilini. Si hivyo tu, ina maana inatibu hadi kidonda ndugu. Endapo kidonda chako hakiponi, basi chukua mti huu, unga wake changanya na mafuta ya mzaituni, tumia kupakaa kwenye kidonda hicho, hakika utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mambo haya yana siri kubwa. Endapo utakapokuwa unaoga unga wa mti huu kila siku, hakika mambo yako yatakuwa mazuri kabisa kabisa, na inakunjua nafsi, inafungua njozi. Mti huu ndio mkunju kama ulikuwa haujui. Ewe ndugu yangu, usikose kunitafuta. Ni mimi hapa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili. Napatikana Tanzania kwa namba za simu zifuatazo: 0692008383. Ni follow Instagram Babu Bidabida, pia Facebook Babu Bidabida. Usikose, namba hizo ni za WhatsApp na nipo Imo. Inshallah nipigie tuwasiliane kwa namba za kawaida hizo pia napatikana. Inshallah nipigie tuwasiliane. Na ndugu yangu, usione kimya cha muda mrefu kwa sababu za vifaa tunatumia loko, na ndio maana unaona huduma hazipati kwa wakati. Ndugu yangu, nakusihi upate mchango wako ili tukanunue vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi, tuwe na production yetu na sisi, ili tuwe tunaweza kutoa masomo kila siku kwa wakati maalum. Kwa hiyo ulichojaliwa nacho, Mwenyezi Mungu alichokufanyia wepesi, changia ndugu yangu ili tupate kununua vifaa mbalimbali, tuweze kudili na masomo mbalimbali. Inshallah, ni mimi Babu Bidabida Online TV. Pia nimeanzisha grupu la WhatsApp ambalo utalipia shilingi 5,000, kila mwisho wa mwezi utalipia 2,000. Grupu hilo utajifunza tiba mbalimbali na maandalizi ya kuwa na ujuzi wa aina mbalimbali wa kiuganga. Utaweza kujitibu wewe, ndugu jamaa na marafiki pasipo kwenda kwa mtaalamu yoyote. Niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.